Nagaa. Wabeni badada. Yoya. Bwana Yesu asifiwe. Asalamu alaikum. Simunisalimie hivyo hewani watu wa Isiolo nione kwa mkono. Soja wewe wachana na hii watu wakuja hapa karibu, unajua hapa kwanza watu wa Isiolo mimi nawapenda sana bwana. Sawa sawa. Tunaelewana? Na mimi nataka niwaulize watu wa Isiolo, tuungane pamoja, tuhakikishe ya kwamba Kenya yetu inasonga mbele. Mimi niko tayari kufanya kazi na hawa viongozi wenu wote, kwa sababu hakuna kiongozi anachaguliwa kwa bahati mbaya. Viongozi wote wanachaguliwa kwa mapenzi ya wananchi na kwa mapenzi ya Mungu. Si ni kweli? Mnasema tushirikiane. Riggy G aseme kitu. Wapi Riggy G hapo? Si mnajua mimi niko na mtu yangu ya kusaidia kwa kazi hii. Wapi nduru ya Riggy G jameni?
Hamjambo tena. Mimi nataka niseme asante kwa makaribisho vile mumekaribisha kiongozi wetu na rais wa Jamhuri ya Kenya. Ya pili, ningetaka nichukue nafasi hii kushukuru wananchi wa Isiolo vile mlimpigia huyu bosi yangu kura akakuwa rais wa Jamhuri ya Kenya. Na hata hivyo, hata mimi hata sikuwa nimefika hapa, mkanipenda bure, mkisaidia rais na mimi nikakuwa naibu wa rais. Nataka niseme asanti. Watu ya Isiolo, mumeona vile kumekuwa pale Nairobi. Hawa waangwana walizokuwa wamezoea mambo ya blackmail, getting through government through blackmail, na wame blackmail watu ya Kenya miaka mingi. The government that will bring down and stop the issue of political blackmail ni serikali ya William Samoei Ruto. Na sisi tunaambia hao watu, huyu mzee ya maandamano, kama unataka kuwa rais ungoje 2027 ukuja ukutane na huyu rais wetu. Ama mngetaka wapitie njia ya mkato? Mngetaka wapitie njia ya mkato? Kwa hivyo sisi rais wetu tunakuambia mchana tukiwa hapa Isiolo, watu wa Kenya kwa kauli moja walikupatia mamlaka kupitia kwa kura, uwaongoze miaka 5, na wale ambaye wangetaka kuchukua hiyo kitu ya rais, hakuna njia ingine, they must come through the ballot, na hakuna shortcut ya kuongoza nchi ya Kenya. Kwa hivyo tungetaka rais tukuunge mkono pia kumpongeza waziri wetu wa usalama Profesa Kithure Kindiki, IG Koome na maafisa wote wa usalama katika Kenya vile wamezuia maafa na kuharibiwa mali ya wananchi, na tungetaka kuambia polisi pongezi, muendelee kulinda Kenya na kulinda maisha ya Wakenya. Chama yenu ni gani sasa? Mumeingia UDA? Unajua pale mlikuwa mmepatia rais pale juu, hapo mkaweka mchanganyiko kwenda mbele. Sasa huyu gavana wetu amekubali zote tuwe katika chama cha UDA. Harambee! Harambee! Wale wanasema gavana na kila mtu aingie UDA, aingie UDA, UDA. Asante sana.
Wa Isiolo, asalamu alaikum. Haya, tutulie vijana, tutulie vijana. Watu wa Isiolo, mko na furaha kuona Prezo na Riggy G? Kama mko na furaha tuone kwa mikono. Your Excellency, sisi watu wa Isiolo tumesema sisi na maandamano hatuna urafiki kabisa. Si tulikubaliana hiyo? Si nyinyi mlipiga kura? Sisi kama viongozi tulikuja tukawaambia mpatie Raila, si ndio? Si nyinyi mlikataa? Si Mungu alikataa? Sasa kama nyinyi na Mungu wamekataa, iko haja ya kujilazimisha? Watu wa Isiolo tumesema hatutaki maandamano.
Wa Isiolo, mimi nataka niwashukuru sana kwa kutukaribisha hapa Isiolo.
Asanteni sana.
Mimi leo nimefika hapa, ngojea wewe. Sawa sawa. Leo mimi nimefika hapa Isiolo kwa shughuli ya maendeleo ya watu wa Isiolo. Unajua, tulikubaliana na nyinyi ya kwamba Isiolo town lazima ionekane kama city. Barabara hizi zote zilikuwa za vumbi, tukasema lazima tuweke lami ndio Isiolo ionekane imekaa kama city. Leo mimi nimekuja kufungua hizi barabara, na mimi nataka niwahakikishie kwamba hii barabara ambayo ingeenda kukwama pale chini, sasa tutaongeza kilomita ingine 5 ndio ifike.
Pale kwa abattoir mahali tunataka kuendelea na biashara ya mambo ya nyama na mambo ya ufugaji. Ya pili, leo vile vile nikiwa hapa Isiolo naenda kuanzisha barabara ya kuunganisha Isiolo na Meru, barabara ya kutoka hapa Isiolo kwenda mpaka Rurii kule Meru. Hiyo barabara kilomita 24 mimi naenda kuianzisha leo. Tujenge hiyo barabara ndio watu wa Embu na watu wa Meru sore na watu wa hapa Isiolo waendelee na biashara yao. Mimi vile vile nataka niwaeleze, kuna barabara ya Kina kwenda Garbatula. Hiyo barabara imechelewa siku mingi. Mimi nasimama hapa kuambia, nimekuja na waziri na nimemwambia hiyo barabara in the next one year hiyo imekamilika, na vile vile ahakikishe ya kwamba katika hiyo barabara tunaweka damu ambayo itasaidia wafugaji waweze kupata maji ya mifugo yao. Vile vile nataka nitangaze nikiwa hapa Isiolo, ile barabara ya kutoka Kulamawe hapa kuunganisha nyinyi na Garissa na baadaye ikuje mpaka Ngaremare pale juu iunganishe na hii barabara. Hiyo barabara tumeanzisha, tutajenga ndani ya miaka 2 hiyo barabara itakuwa imekamilika. Tunaelewana watu wa Isiolo? Mnanielewa? Ya pili, mbali na barabara hizi zote, barabara vile vile ambayo itaunganisha nyinyi hapa na Modogashe, hiyo barabara nataka vile vile niwahakikishie hiyo mambo yote tumepanga vizuri, kwa sababu tunataka kubadilisha sura ya Isiolo na itabadilishwa na mambo ya mpango ya maendeleo. Unanielewa? Hospitali yenu hapa Isiolo, watu ya Isiolo mnanisikia? Hospitali yenu hapa ya Isiolo, gavana wenu alikuja akaniuliza, nikasema hiyo hospitali iinuliwe iwe level 5. Na mimi nataka niwahakikishie, wakati tumeinua iwe level 5, pia tutaongeza equipment ambayo itatumika katika hiyo hospitali.